Hebu tupatie ile manifesto yako tukimalizia in one minute.
Tofauti yangu mimi na wale aspirant wengine ni sera zangu. Sera zangu ziko bayana za ambazo tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha uongozi. Sera yangu ya kwanza mimi nazungumza kuhusu elimu, na si elimu tu, huwa nasema elimu ya ujuzi, professional education. Je, sisi kama watu wa Kibarani tutapata wapi elimu ya ujuzi? Ukiangalia wale viongozi ambao wako na wale ambao wamepita wanajaribu kutafuta ni elimu ya general. Unapata mtu anaenda secondary school anapewa 5,000, kutoka kwa 5,000 anafukuzwa. Umeona? Lakini tunataka yule mtu ambaye yule ambaye amedrop primary amedrop au ambaye atapata elimu, kama ni kupelekwa kwa carpentry, ni masonry, ni plumbing, ili hakikishe yeye anafanya nini, yuko na elimu ya ujuzi. Hizi elimu za ujuzi ndio zitabadilisha maisha yetu sisi. Kama ni ndugu zetu wa Kisichana, tuwapeleke tailoring and dressmaking, saloon, zile skills ambazo zitawasaidia hao vijana na watu wa Kibarani kuleta chakula katika meza. So elimu ya ujuzi ndio kitu ya kwanza mimi ambayo ningependa. Wale ambao wamemaliza form 4 waende colleges so that wapate ujuzi. Hiyo profession, hiyo career yao ndio itawasaidia kuleta chakula kwa meza. Lakini ukiangalia sasa hakuna mtu ambaye amejaribu kutupatia roadmap ya kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya ujuzi. Basari zinagawanywa 5,000 5,000, 3,000 ambazo hazitusaidii. Ukiangalia county inatumia pesa nyingi kulipa basari, lakini outcome yake, mavuno yake ni kidogo kwa sababu hazijapewa ile mwelekeo mzuri. Lakini katika uongozi wangu mimi nikikwambia, kwa hivyo tutakuwa tunaangalia tu. Kwa mfano kama ni nursing, tunataka tuko na nafasi 20 kwa kila mwaka. Tunagawanya, tunahakikisha tunapata full sponsorship ya nursing. Kama ni teachers tunachukua kama ni 20, full sponsorship ina hizi pesa, ndio tutakuwa tumeleta ujuzi hapa na ndio tutapata zile kazi na watu wataisha vizuri. Ya pili ni kuhusu afya bora. Mimi nasema afya bora kwa sababu gani? Angalia katika wodi yetu sasa hivi tuko na dispensary moja. Dispensary moja. Na sisi ujue hapa tuko na watu zaidi ya 30,000. Kwa nini tuwe na dispensary moja? Sasa hii mtu akitaka kuenda akitaka kutoka Mzongoloni anaenda mpaka KCH Kilifi kwa sababu akapima uzani ni mjamzito. Kwa sababu anaenda kupeleka mtoto akapimwe kilo kwa sababu ni clinic. Kwa hivyo katika afya bora tuhakikishe kwamba angalau tumejenga zahanati mbili ambazo zitasaidia mwanzo ku reduce hiyo distance ya kutoka hapa na kule, alafu pili na sisi tutakuwa tuna ule uwezo kwa finance ya kuwaelimisha hawa watu wetu. Kuna vitu vingi kama hiyo mambo na family planning. Mtu hawezi toka hapa aende Kilifi akasomeshwe mambo na family planning. Lakini kama zahanati iko karibu, angalau tutakuwa kuna nafasi nzuri ya kuweza kuengage hawa nurses za kupatupia ujumbe mzuri. Kwa hivyo katika hiyo afya bora, mwanzo kabisa tutaanza pale kwa msingi, foundation level, tuhakikishe kwamba angalau hii ward yetu ya Kibarani iko na 3 working dispensary ambazo ziko full equipped. Hiyo ndio itatusaidia. Ya tatu tunazungumzia kuhusu mambo na kuinua, to empower the women, youth and people living with disabilities. Unaona, wale walemavu tutawainua vipi? Kwa hivyo tunahakikisha kwamba at least tuwe tuko na mfuko na tumewahamasisha hawa watu tuwezeshe kuwapatia mikopo ili waendeleze katika biashara zao. Kwa hivyo katika kuwa empowerment, mwanzo kwanza tutainua biashara zao. Pili, kuna wale ambao wako na talent. Ni lazima tuzinache hizi talent ili tuhakikishe kwamba tunafanya nini, tunasonga mbele. Kwa mfano Kai, wewe nakwambia unajua ni Mkristo. Niambie ni makanisa mangapi yako hapa Kibarani ward ambayo yako na kwaya nzuri? Ukienda kwa kanisani siku ya Jumapili utapata kuna kwaya tatu, Sunday school, vijana, wazee. They sing very nice song. But hakuna mtu hata siku moja amesema nimetengeneza ka radio hapa, ka recording hapa, watu wa record zile kwaya zao tuuze tupate pesa. So katika uongozi wangu hiyo ndio itakuwa chanzo katika kuwa empower watu. Tuwapatie pesa za kufanya biashara, vile zile talanta zao tuweze kuziinua. Mwisho kabisa tunazungumza kuhusu mashamba. Sera yangu ya tano ni kwamba kutetea zile historia yale ambazo zile dhuluma za kihistoria ambazo ziko. Ukiangalia kama Kibarani Settlement Scheme 95% bado ni squatters. 95% bado ni squatters. Hasa mimi nitakwambia, na ukiangalia hii Kibarani Settlement Scheme kama ni pesa tunadaiwa nyingi ni pengine ni 30 million. Kwa hivyo 30 million na sisi kuna pesa za development za 25. Kama tuko na pesa za development 25, kwa nini tusisacrifice mwaka mmoja tuwalipie hawa watu tunawapata cheti? The moment ukipata cheti, biashara utakuwa na nafasi ya kuchukua mkopo na biashara itaongezeka. Kwa hivyo hizi ndo ajenda zangu tano, sera zangu tano za kuweza ambazo na mimi naamini nikipata uongozi we are going to transform Kibarani Ward.
Mheshimiwa Joseph Shervy Ndaa akasema, akazungumza, umesikia. Mimi sitaki kusema chochote, lakini uamuzi ni wangu, uamuzi ni wako. Tuone 2022 mambo yatakuwaje. Neno lako la mwisho tukifunga.
Mimi langu la mwisho kwamba ni kuwaomba wakazi wa Kibarani, wakazi wa Kilifi County na Kenya nzima tukaweze kufanya siasa za amani.
Tukaweze kufanya siasa za amani, siasa za kuuza sera, si kuchafuliana majina, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa. Kwa hivyo tufanye siasa za amani, tufanye siasa za kiundugu, kila mtu aweze kuja. Na mimi nawaomba wale aspirants wote wa Kibarani, naomba tuje katika chama cha UDA, tuende kwa fair nomination, atakayeshinda tumuunge mkono ili tukaweze kuunda serikali ya 2022 na chama chetu cha UDA kikiongozwa na William Samoei Ruto. Hapa Kilifi County Aisha Jumwa Karisa, Kilifi North Owen Yabaya na Kibarani Ward Shervy Ndaa Joseph.
Tufanye siasa za amani kwa sababu kunayo maisha baada ya siasa. Mimi naitwa Presenter Kai na jina hilo litabaki vile vile. Hakikisha kwamba umesubscribe, alafu zidi tu kunifuatilia kwenye mitandao yote ya Facebook @PresenterKai, Instagram @PresenterKai, pale Twitter @PresenterKai. Namaliza nikikwambia kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya.